Elimu bila kujali wewe ni mtoto yatima sio yatima. Serikali inajenga madarasa. Kazi yetu sisi watoto ni kwenda kusoma, na tunafuatilia kama serikali. Mtoto akifikisha umri wa kwenda kusoma shule ya msingi, tunahakikisha amekwenda. Elimu ni bure. Rais wetu mpendwa amefuta ada kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha nne, na leo wanaokwenda kusoma vyuo vya kati kwa maana ya VETA pia ada imefutwa. Kazi yenu ni kwenda kusoma ili muhakikishe mnapata elimu, mwende kuitumikia vizuri kwa maana ya kuleta maendeleo katika taifa letu. Maisha wangu umefanya jambo la heri sana leo. Tunatafakari, lakini tuwe na upendo, tusibaguane. Uwe ni yatima sio yatima, wewe ni binadamu kama binadamu mwingine. Kwa hiyo lazima sisi tuwe pamoja na wewe kwa namna yoyote. Watoto hawa ni taifa la kesho, watakuwa viongozi kama sisi, lazima tuwe nao kwa karibu. Lakini pia niwape salamu za mkuu wa mkoa wa Mwanza John VK Mongella, na yeye tungekuwa naye hapa, lakini ana majukumu mengine. Sheikh wa mkoa anakuombea sana kwa jambo hili ambalo wamelifanya, lakini na pia watoto waelewe serikali iko pamoja na wao. Mkuu wa mkoa anasema msiwe na wasiwasi watoto, tumeweka mifumo mizuri, mtalindwa vizuri, lakini kwa haki zenu za watoto mtazipata kupitia kwenye serikali yetu, kwa maana madawa watoto chini ya miaka 5 wanatibiwa na mama pia, lakini pia wazee wenye umri kuanzia miaka 60 na kuendelea mnapata madawa bure, mnakwenda hospitali mnapata nafasi ya kutibiwa. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kumwombea kwa Mwenyezi Mungu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia na Mama Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndugu yetu Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, waheshimiwa wabunge wanaochapa kazi kila siku kuleta maendeleo. Kwa hiyo leo iwe ni sehemu maalumu ya kutafakari vizuri. Tunauanza mwaka wa kizungu, tuende vizuri. Leo ni siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza, tukiwa tukijua kwamba serikali hii ni serikali inayokwenda kuwatimizia Watanzania. Lakini shekhe, nimewiwa sana kwa watoto hawa watano ambao hawakuandaliwa, wamepewa mtihani mkubwa. Natamani na mimi niwape 5,000 5,000 kwa wote watano. Basi mimi niwashukuruni sana, asanteni sana kwa kunipa nafasi. Asante sana shekhe, mimi ni ndugu yako, huwezi kunialika kama mgeni rasmi katika imani, lakini ni mdogo wako. Asante sana. Naomba nitoe zawadi kwa wote watano hao.
Haya, njooni. Takbir! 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 Takbir!
Haya, kila anayepata anaenda sasa. Wewe sio juu yako, wewe nenda ushapata. Haya.
Naam, baada ya salamu hizi, ndugu zangu, tumalize, tumlete mgeni rasmi. Lakini kabla ya mgeni rasmi kuja, tutaomba Ustadh Bakarani, Sheikh Twaha mtutetee watoto watano ambao watakuja wapokee kwa niaba ya watoto mayatima wote walioko hapa. Maana wako wengi, hatuwezi kuwaleta wote kupokea, sababu leo tutaishia kwenye hiyo. Watano wapokee, alafu baadaye tukishamaliza chakula utatengeneza utaratibu mzuri kupitia wakuu wao wa vile vituo waliokuja. Tuna vituo karibu 12 hapa. Tumechukua kwenye madrasa mbalimbali. Sasa au tutawapa baadaye. Na kwa sababu msimu huu ni wa masomo, watu walitushauri wengine tutoe hichi tutoe kile, lakini tukasema hapana, kwa sababu ni masomo, tuwaonyeshe dira yetu BAKWATA mkoa wa Mwanza, watoto wetu washikamane na elimu, na wazazi wa Kiislamu waone kwamba nia yetu sisi ni elimu. Yale mambo ya kwamba tunakaa tunalalamika, baadhi yetu tumeonewa, tumeachwa nyuma, tumefanywa nini, hayatusaidii.
Kwa sasa kila Muislamu ajione ana jukumu la kusomesha watoto. Niazime lugha za watu wa mipira, wanasema afe beki afe kipa. Hatuwezi kutoka kwenye matatizo tulionayo kama jamii ya Kiislamu kama hatusomeshi watoto, kama hatuweki mkazo kwenye kusomesha watoto. Na nikilisema hili namaanisha, nikiwa shehe wa mkoa, ushauri wangu na wito wangu kwa wazazi wote wa Kiislamu ni kuwafahamisha kwamba pia wasibague ni mtoto gani asome. Kuna kasumba kwamba watoto wanaotakiwa kusoma ni watoto wa kiume, kwamba watoto wa kike tuwaandae kwa ajili ya kuolewa. Hakuna anayekataa jambo hilo la kuolewa, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo aliyehusia akasema, kutafuta elimu ni faridha, kutafuta elimu ni lazima, ala kulli muslimin wa muslima, kwa kila Muislamu wa kiume na wa kike. Kwa hiyo kutafuta elimu sio kwa mtoto wa kiume tu na watoto wa kike, kwamba watoto wa kike wabaki wanaosha vyombo, watoto wa kiume waende shule kusoma. Hili jambo katika uongozi wa BAKWATA inayosimamiwa na Al-Allama As-Samaha Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali, Mufti Tanzania, amelikataa. Watoto wetu wasome. Kwa hiyo mgeni rasmi, tukaona ni vizuri tutoe kama ishara kuwajulisha Waislamu na wazazi wa Kiislamu wahakikishe kwamba akili ya kila mzazi wa Kiislamu ni kusomesha mtoto vizuri kuanzia nursery school, primary, secondary na kuendelea. Bora uuze vitu vyako, lakini mtoto wako asome. Hakuna mirathi bora utakayemwachia mwanao kama elimu. Kwa hiyo lilikuwa ni jambo la kwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi, tukaona tulisisitize kupitia mjumuiko huu. Lakini la pili, utaona tumecheza cheza na watoto toka saa 4. Tunao mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema inna fil jannati dar, katika pepo kuna nyumba, yuqalu lahu darul farah, inaitwa nyumba ya furaha. La yadkhuluha, hawezi kuingia katika nyumba hiyo illa man kana yal'abu ma'a sibyan, isipokuwa yule aliyokuwa akicheza na watoto. Kucheza na watoto katika Uislamu ni ibada. Ndio maana tukaweka michezo leo kufurahika nao watoto wetu, kushereheka nao, lakini kubwa zaidi tukawapa nafasi watoto walio mayatima. Leo sisi hapa tuko hai, tuna nguvu, tuna afya, lakini hatujui baada ya dakika moja na sisi tutakuwa nani. Inawezekana sisi tukawa maiti, lakini watoto wetu wakabaki kuwa yatima. Kwa tumewaita watoto hawa na tukaamua tuchanganye, sio watoto tu yatima, tumechukua na watoto wale wanaoishi katika mazingira ya shida shida kidogo magumu hivi. Kwa tumewachanganya wote, tuko nao hapa ili tufurahike nao na wale watoto yatima wajione kwamba wapo na wenzi wao. Sisi katika Uislamu tumehusiwa sana kutunza na kulea watoto yatima. Na nitumie nafasi hii kutoa wito kwa matajiri, kwa watu wenye uwezo kuhakikisha wanasaidia vile vituo vinavyolea yatima, kwa sababu vile vituo wakati mwingine tumeviacha. Kiislamu ilitakiwa kila nyumba ya Muislamu iwe na yatima ndani yake, na uliona ni jambo linawezekana, lakini leo tumekuwa wagumu kulea watoto wa wenzetu. Kila mtu anataka kulea watoto wake. Mtume anasema kule mbinguni, huku duniani kama tunavyoziona nyota mbinguni, viumbe wa mbinguni huwa wanaona nyota ardhini, wanaulizana ile nyota ni kitu gani? Wanaambiana kwamba ile ni nyumba ndani yake analelewa yatima. Sasa katika kulea yatima nako kuna masharti yake. Usimlee mtoto yatima akawa ndio mfanyakazi wa nyumbani, mwanao anakwenda shule kusoma. Hili si jambo la sawa sawa. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, tuliona sisi hii imekuwa kama ada yetu, tunashiriki kuyafanya haya, tuendeleze. Lakini katika kusherehekea mwaka mpya wa huu tunaoendelea nao, kuna baadhi ya kauli ambazo tunalazimika kuzisema sana ili zieleweke. Huu mwaka sio mwaka wa wasiokuwa Waislamu. Kuna watu wana akili hiyo, ni sui tafahum, uelewa mbaya. Huu mwaka ni mwaka wa watu wote. Sisi Waislamu tunayo kalenda. Kalenda yetu, mwaka wetu mpya ni Muharram, mfungo 4. Huu ni mfungo 8. Tumeshasherehekea. Lakini mwaka huu ukifika tunasherehekea. Kwa sababu gani? Huu mwaka unaitwa miladia. Ni mwaka ulioanza toka kuzaliwa Nabii Isa. Sasa kuna Muislamu gani asiyomjua Nabii Isa? Kuna Muislamu gani anamkataa Nabii Isa?
Katika Uislamu ukimkataa mtume mmoja tu wewe sio Muislamu. Qur'ani imesema la nufarriqu baina ahadi min ar-rusul. Kwa hiyo sisi tunasherehekea mwaka huu kwa sababu ni mwaka ulioanza miladia. Lakini katika Uislamu tuna mwaka wa aina mbili. Tuna mwaka wa kamaria na tuna mwaka wa shamsia. Ukiwa una elimu utakuwa wewe huwezi kuelewa kama sisi tunahusika katika mwezi huu, katika mwaka huu. Kusherehekea huu mwaka tunaposherehekea sisi ni wajibu kusherehekea, kwa sababu tukizaliwa katika nchi yetu hii ambayo ni nchi ya kisekula, sio nchi ya kidini. Ukiandikwa pale Sekou Toure utaandikwa ulizaliwa tarehe 4 mwezi wa 7, tarehe 1 mwezi wa 2. Cheti chako cha kuzaliwa ni kwa mwaka huu. Ukienda kuandikishwa shule kwa mwaka huu, si ukiajiriwa kwa mwaka huu, na mshahara unapewa kwa mwaka huu. Sasa kama wewe Muislamu mzuri hutaki huu mwaka, kataa mshahara, usiandikishe cheti, usichukue NIDA, usichukue passport, usiende Maka, usifanye nini, haiwezekani. Hatutaki Uislamu wa kizamani kutokuwa na ilmu. Kwa maana hiyo nilisema kwa sababu nimeona waandishi hapa watusaidie kutoa ilmu kwa umma wa Kiislamu. Huu mwaka ni wetu. Tofauti yetu sisi na wengine, kusherehekea kuwasha moto, haramu. Kusherehekea kwenda baa, haramu. Kusherehekea kwenda disco, haramu. Lakini kutambua kama mimi nimefikisha mwaka fulani. Tulio wengi hapa tuambie umefikisha miaka mingapi? Atakwambia kwa mwaka huu na miaka 30 bwana. Nilizaliwa tarehe 7 mwezi wa 6. Baadaye haramu kusherehekea, sio mwaka wetu. Elimu gani hiyo? Kwa hiyo sisi tunasherehekea, na kusherehekea kwetu tunasherehekea kwa kuwalisha watoto mayatima, wajane na wale wenye mazingira magumu tunakaa nao. Kwa heshima hiyo wale watano ni waombe waje hapa. Sasa mgeni wetu rasmi awape zawadi, kisha wote tuwe kimya kwa ajili ya kumsikiliza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama mlivyomsikia shekhe, hawa watano itakuwa ni wawakilishi. Mayatima wote wanajulikana, wameratibiwa na zawadi zao watazipata. Lakini kutokana na muda tumeona hawa iwe ni ishara ya kupokea kwa niaba ya wenzi wao. Kwa hiyo tunaomba wasijisikie vibaya wale ambao hawatusikia majina katika hawa watano. Kila mmoja atapata kile kilichoandaliwa kwa ajili yake. Hakuna yatima atakayetoka hapa hajapata sadaka yake. Nadhani tumeelewana. Tunamuomba miongoni mwao binti anayeitwa Johari binti Ali
Johari Ali
kutoka Habshi, Kigoma.
Waite wote.
Kutoka Kirumba Ali Omar,
Kalamu.
kutoka Igogo Aisha Abdul, kutoka Mkuyuni Ali Ahmad, na kutoka kwa Bi Fatma Msendera hatujapata jina. Tunaomba mmoja kutoka kwako Bi Fatma Msendera ili wakamilike watano. Kutoka Mkuyuni kwa Bititi kuna Ali Ahmad.
Simameni vizuri mpate picha nzuri. Mheshimiwa Mbunge, karibu sasa kwa kutusaidia kutoa zawadi hizi. Mheshimiwa Mbunge, karibu kwa ajili ya kutoa zawadi hizi.
Johari binti Ali, sogea pale kwa Mheshimiwa mbunge. Ali Omari,
Ali Omari. Asante.
Ali Ahmad, Aisha binti Abdul, Mwajua Ali, Mwajua Ali, sogea haraka. Mwajua Ali, sogea hapa haraka. Bado bado. Mwajua Ali. Basi tunashukuru kwa niaba yenu. Wengine tutawapa baada ya kuwa tumemaliza shughuli hii, kila mtu atapata chakula.
Baada ya kusema haya, sasa moja kwa moja nimuombe kwa heshima na taadhima mgeni wetu rasmi aweze kuzungumza nasi. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Salli Mtume. Haya, sote tuwe kimya, sote tuwe kimya, tumsikilize mbunge wa jimbo la Nyamagana ndugu yetu Bwana Stanislaus Mabula, ndiyo mgeni tuliomteua leo kuwa mgeni wetu rasmi katika shughuli hii. Karibu, tafadhali uongee na watoto wako na sisi hapa tuko ndugu zako viongozi. Karibu sana.
Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa ndugu yangu Hassan Kabeke, ndugu Katibu wa CCM mkoa wa Mwanza, ndugu yangu mkuu wa wilaya ya Magu ndugu Salum Kali, mkurugenzi wa jiji la Mwanza, ndugu yangu Dasi, wazee wangu, mashehe na wenye viti wa mabaraza yetu, Mheshimiwa diwani, waheshimiwa makatibu kutoka ngazi ya kata, watoto wetu wazuri, ndugu zangu, asalamu alaikum. Mheshimiwa Shehe, najua ni jambo gumu sana unaposimama kuongea mgeni rasmi mbele ya vigogo waliotangulia kusema, na wamesema maneno mazito, hakika hotuba yote wameibeba. Lakini jambo kubwa, mimi nitumie muda mfupi sana, kwanza kuwapongeza watoto wetu wote ambao wamepata nafasi ya kujumuika kwenye siku hii ya tarehe 1 mwezi wa kwanza 2021 ambao ni mwaka wetu mpya. Heri ya mwaka mpya kwetu sote. Watoto wazuri, hamjambo? Wangapi wanazijua simu? Wangapi wanazijua simu? Wote. Sasa nikisema watoto wazuri halo, na nyinyi mnasemaje? Mnasemaje? Haya, tunajaribu. Watoto wazuri halo. Safi sana. Kwa hiyo tukisema halo tunakaa kimya, si ndio? Watoto wazuri halo. Asante sana. Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, kama nilivyosema, kwanza nianze kwa kukushukuru wewe pamoja na viongozi wengine wote kwa kuamua kunipa nafasi ya kunialika kwa mara nyingine kushiriki na nyinyi kwenye shughuli hii muhimu, lakini ambayo siku zote tumekuwa tukishiriki na watoto wetu. Kwa mara nyingine, kama ulivyosema, wako watoto wa tabaka mbalimbali, lakini mimi ninaamini katika tukio kama hili ambalo ni tukio kubwa linalotuunganisha sote kama watoto wa familia moja, sisi wenye umri mkubwa na wanetu wenye umri mdogo, lengo kubwa hapa ni kutimiza maandiko. Na Shehe wa Mkoa pamoja na viongozi wengine mmekuwa mkifanya hivi kila wakati.
Na haya yamekuwa ni maono ya kutimiza yale yaliyoko kwenye maandiko katika kufikisha ujumbe kwa watoto wetu, katika kuwalea watoto wetu, katika kuwakuza watoto wetu. Maana yako maneno na misamiati mbalimbali inasema mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Mtoto umleavyo, mtoto aliyelelewa kwenye mazingira mazuri ya kufundishwa na kukemewa mabaya na kuelekezwa mazuri, ndivyo atakavyokuwa mtoto mzuri zaidi. Kwa hiyo niwapongeze, na tunategemea watoto hawa ni watoto wazuri ambao miaka michache na mingi ijayo ndiyo taifa tunalolitegemea katika kuhakikisha taifa hili linaendelea kuwa bora zaidi. Watoto halo, huku ndiko tunakotegemea wakina Magufuli watakaokuja. Wangapi wanatamani kuwa kama Magufuli? Wote, si ndio? Kwa hiyo ni lazima tuheshimu wazazi, lazima tuwatii wazazi, na lazima tujifunze sana dini, kwa sababu dini inatusaidia kukua na kutupeleka kwenye awamu nyingine ambayo inatufanya tuwe watoto bora. Kwa hiyo ndugu yangu Sheikh wa mkoa pamoja na viongozi wengine wote, nikupongeze tena. Mwaka jana tulikuwa hapa tukapigwa mvua kidogo. Leo hakika 21 tumepigwa mvua kubwa sana. Lakini yote hii ni kwa sababu ya baraka za Mwenyezi Mungu. Na nilikuwa nakuuliza hapa, nimeona idadi ya watoto imekuwa kubwa kuliko ilivyokuwa ya mwaka jana. Hii ni hatua nzuri, na tafsiri yake ni kwamba bado tunayo kazi kubwa ya kuendelea kuwatafuta watoto hawa, kuwakusanya pamoja na wao wajione wako kwenye maisha ambayo watoto wengine wanaishi. Umezungumza vizuri Sheikh juu ya kuhakikisha watoto hawa wanapata elimu. Elimu ambayo leo umetuonyesha kwa mfano. Unatoa vitendea kazi kwa watoto ili wakapate uwezo wa kwenda shuleni kusoma. Serikali yetu ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Magufuli ilipokuwa inaingia madarakani ilianzisha elimu bila malipo kupitia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Matokeo yake tumeyaona, watoto wengi zaidi wamekwenda shule, na sasa kama serikali, Mheshimiwa DC yuko hapa na mkurugenzi, na sisi wenyewe kama wawakilishi tunapata mtihani mkubwa kuhakikisha watoto wetu wanapofikisha umri wa kwenda shule wanakwenda shule, na wanaomaliza darasa la saba wawe na uhakika wa kwenda sekondari. Na sisi kama Nyamagana, kwa nia njema kabisa, Sheikh wa mkoa, katika matokeo ya sasa ya darasa la saba tumekuwa watatu kitaifa. Tumefaulisha kwa zaidi ya asilimia 98. Maana yake mahitaji ni makubwa ya vyumba vya madarasa, walimu. Kwa tuna kila sababu ya kuhakikisha watoto hawa wanapata elimu.
Allahu Akbar.
Watoto halo. Na kwa sababu hiyo sisi tunayo kazi kubwa. Tunatazama kwenye elimu, lakini tutazame pia zaidi kwenye upande wa afya. Serikali yetu imerahisisha, imetoa bima za NHIF, lakini CHIF kuhakikisha watoto hata wenye umri mdogo wanapata bima ambazo zitawasaidia kwenye matibabu. Sasa Sheikh, una kundi la watoto wasioweza, watoto wasiokuwa na vichwa kule mbele. Ni wajibu wetu kuhakikisha tunawasaidia, na inawezekana tukatengeneza program nzuri. Unapoweka misingi kwenye elimu, na sisi tusaidie kuweka misingi kwenye afya. Sio vibaya kwa mwaka tukisema tunasaidia watoto 50, 30 kupata bima za afya za matabaka haya mawili kwa namna yoyote ile inawezekana, na ofisi ya mbunge wa jimbo la Nyamagana ikashiriki kwenye hilo kwa asilimia 100 kuhakikisha linawezekana. Kwa hiyo hili nitaliacha kwako Shehe, ili tuweze na tuanze mwaka huu tuone wale ambao hawajapata usaidizi kabisa, tunawatafuta, tunawawekea misingi. Ukimpa kadi ya shilingi 50,400 kwa mwaka mzima anapata matibabu kwenye kiwango cha hospitali kilichokusudiwa. Litakuwa ni jambo jema Na sio hela nyingi ukizifanyia mahesabu. Lakini kubwa zaidi, Sheikh wa Mkoa, najua sisi tunazungumza sana, japo maneno mengi yameshasemwa. Nikupongeze wewe na uongozi mzima wa BAKWATA. Mwaka jana tulipokuja hapa mlikuwa na maono ya kujenga nyumba hii ya ibada, na hakika leo kwa mvua iliyopiga tungetaabika sana kama msingekuwa mmetimiza maono hayo. Mwenyezi Mungu awabariki, aendelee kuwashushia neema na baraka tele, maono yenu yakawe msaada katika watu na waumini wetu tunaowaongoza. Na la mwisho ni washukuru. Tumemaliza uchaguzi, ulikuwa uchaguzi mgumu, ulikuwa uchaguzi wenye matashtiti mengi, wenye maneno mengi, lakini hakika Mwenyezi Mungu ametenda yale aliyoyakusudia. Nyinyi naamini mmefanya kazi kubwa, na baada ya uchaguzi kwetu sisi sasa ni kazi, hakuna tena tofauti. Na Mheshimiwa Sheikh, mimi nafahamu kwenye uchaguzi lazima ziwepo tofauti, na baada ya uchaguzi tunarudi wote kuwa wamoja, tunachapa kazi ili kuijenga Tanzania yetu, kuijenga Nyamagana yetu. Niwashukuruni sana kila mmoja kwa namna yake, lakini tukushukuru sana katibu wa Chama cha Mapinduzi kama mlezi wetu na kiongozi wetu kwa kuendelea kutuonyesha dira. Sheikh na viongozi wote wa BAKWATA na taasisi zote zilizoko ndani ya BAKWATA tunawashukuru sana, na kwa hili tuendelee kuweka mkono na tuweke mkazo kuhakikisha watoto hawa wanapata thamani yao iliyo kubwa. Na ziko namna mbalimbali, kwa sababu tunaendelea kukutana, tutaendelea kuzungumza na kuona namna nzuri. Tukirudi awamu ijayo tutakuja na ripoti 2021 tumewapa bima za afya watoto wangapi. Bwana awabariki sana. Asalamu alaikum, asanteni kwa kunisikiliza.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mimi niazime msemo wa Mheshimiwa mbunge, watoto halo. Naona hiyo ndio inawatuliza. Zingine zote swali wala nabi wamechoka, lakini ukisema watoto halo, unaona watu wanatulia. Basi baada ya haya hatuna la ziada zaidi ya kuomba dua. Tunaomba dua kwa ajili ya nchi yetu, kwa ajili ya viongozi wetu walioko meza kuu hapa, kwa ajili ya Mheshimiwa Mufti, kwa ajili ya mkoa wetu wa Mwanza, kwa ajili ya rais wetu, na kila mmoja wetu atie nia. Kikao hichi ni kikubwa sana. Ambaye haoni ukubwa wake ni yule asiyeweza kutafakari vizuri. Mahala umekusanyika watoto mayatima ambao hawana baba, wamefiwa, wamebaki hawajui mbele wala nyuma, alafu wamepata bahati ya kufika sehemu hiyo, unakosa kutia nia yako. Hebu naomba utulie, tulia, kutie nia. Watoto tulieni, wazee wenu wananuia hapa. Tia nia zako zote na tusome wal asri, liilafi na kul a'udhu birabbil falaq. Na watu wa karamu kule andaeni. Utaratibu wetu ni kwamba mbunge atakula na watoto, mkurugenzi atakula na watoto. Leo ndio haitibu yetu ilivyo. Mkuu wa wilaya atakula na watoto. Ndio maana ya siku ya leo. Tuna wazee wetu watukufu hapa, mzee Mambo Sasa, mzee Magoma, mzee Idrisa, na mzee wetu mwenyekiti. Wote hawa wapangiwe meza wale na watoto. Kuna mwenyekiti wetu wa soko, katibu wa BAKWATA mkoa, nasi kuna mama yetu kule afisa maendeleo wa mkoa Bi Janet. Watu wote wapewe meza wale na watoto. Ndio raha yenyewe. Yaani mwisho wa yote furaha ni kula na watoto yatima. Sasa kila mtu atie nia yake. Tia nia shida zako, mabala Mungu ayaondoe, riziki zako Mungu azifungue, kazi yako Mungu aitengeneze, maisha yako Mungu aweke sawa, mitihani ulionayo Mwenyezi Mungu aizime na aivunjilie mbali. Ikiwa una makesi kesi Mungu ayaondoe, ikiwa una kabuli Mungu akupe, ikiwa una taufiki Mungu akupe, ikiwa kuna hasadi Mungu aziondoe. Na nyewe waandishi ombeni dua, tieni nia. Msiende tena kwa waganga kuchanjwa chale na nini, nuieni, ombeni dua, dua zinawatosha. Waandishi wa habari na nyewe nuieni, ombeni Mungu awatengeneze, avikuze vyombo vyenu, nyewe wenyewe Mwenyezi Mungu awang'arishe, muonekane. Muitwe kila kikao na kila tukio. Tieni nia. Sasa tumuombe mzee Mambo Sasa asogee hapa atie Fatiha, alafu ndio tusome zima la asri, kwa sababu uzee nao unamata kwenye kufanya dua ijibu haraka.
Mzee ana zaidi ya miaka 85. Mbakiza miaka 15 afikishe karne, lakini bado alikuwa anachapa kazi kama katibu wa wilaya. Si hapa.
Bismillahirrahmanirrahim.
Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir Rahmanir Rahim. Li'ilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-'uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul khawatim wa yustasqa al-ghamam biwajhihi al-karim wa ala alihi wa ashabihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ee Mwenyezi Mungu, sisi waja wako madhaifu tumekusanyika katika nyumba hii, nyumba yako ya ibada. Ya Rabbi, leo ikiwa ni yaumul Jumaa, leo ni siku ambayo anasaliwa mtume wako. Ya Rabbi, leo tumefurahika kuwa tumefika katika mwezi wa kwanza tarehe 1. Ya Rabbi, tumekusanyika hapa tukikuomba wewe Mola wetu. Ya Rabbi, tunakuomba ya Rabbal Alamin, wewe ndio mwenye uwezo usiowezwa, mwenye kuweza usiowezwa. Ya Rabbi, wewe ni mfalme wa wafalme. Tunakushukuru Mola wetu kwa kutuwezesha kupata kikao hichi mpaka tukakusanyika na watoto wetu mayatima. Ya Rabbi, kwa baraka na utukufu wa kuwa hawa wameachwa na wazazi wao, Mwenyezi Mungu wewe ndio mlinzi wao. Tunawaombea Mwenyezi Mungu endelea kuwapa afya na kuwatunza. Ya Rabbi, wape afya na kuwatunza wale wanaowalea, wape uwezo wa kuweza kuwafikisha mbali. Ya Rabbi, yuko mtu aliyesaidia jambo hili akaweza kufaulu na kufikia mahala hapa, akatoa uwezo wake na kile alichonacho kwa ajili ya kufanikisha hili. Ya Rabbi, unajua jina lake, unajua nasaba yake, unajua mahala aliko, mpe matlaba yake, mtie katika nusura yako. Ee Mwenyezi Mungu, tunakusanyika hapa, kila mmoja ana shida yake, kila mmoja ana jambo lake. Kila mwenye shida akiondoka hapa, shida yake wewe imeondoka, na kila mwenye haja akiondoka hapa, haja yake wewe imekidhiwa. Ya Rabbi, tunamweka mikononi mwako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais John Pombe Joseph Magufuli. Ya Rabbi, muhifadhi yeye na serikali yake. Ya Rabbi, muhifadhi yeye na familia yake. Ya Rabbi, muhifadhi yeye na makamu wake wa rais. Ya Rabbi, muhifadhi yeye na waziri wake mkuu. Ya Rabbi, muhifadhi yeye na watendaji wake wote. Ee Mwenyezi Mungu, tunaikabidhi nchi yetu katika mamlaka yako, katika hifadhi yako. Mwenyezi Mungu, endelea kuilinda na kuhifadhi nchi yetu ya Tanzania. Ya Rabbi, dumisha amani yake, dumisha utulivu wake. Ya Rabbi, endelea kujenga mahusiano mema baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wenye kuamini na wale ambao hawajapata nuru ya kuamini. Tulete wa Tanzania pamoja bila kubaguana. Ya Rabbi, tupe nusra itokayo kwako. Ya Rabbi, umetukusanya hapa, kila mmoja kwenye nafasi yake, kila mmoja kwenye cheo chake. Wale walio na vyeo na nafasi ima za kuteuliwa ama za kuchaguliwa, Mwenyezi Mungu tunakuomba uwalinde, tunakuomba uwahifadhi, tunakuomba uwatunze. Mwenyezi Mungu, wape miongozo itokayo kwako. Ya Rabbi, mgeni wetu rasmi ambaye ni mbunge wa jimbo hili, mwezeshe yale yote anayofikiria kuwafanyia wananchi wake yaweze kutimia. Ya Rabbi, tunauombea mkoa wetu wa Mwanza, upe mvua za kheri, mvua zenye baraka. Jalia wavuvi wake waweze kuvua vizuri, jalia wakulima wake walime vizuri, jalia wafanyabiashara wake wafanye vizuri. Ya Rabbi, sisi tuliokusanyika hapa, kati yetu kuna watu wana maradhi. Ya Rabbi, wenye maradhi waponye. Ya Rabbi, wenye shida mbalimbali waondoe. Ya Rabbi, tulipokuwa tunakuja kwenye kikao hichi tukawaaga ndugu zetu, walituambia mnakwenda huko tuombeeni dua. Mwenyezi Mungu, unawajua waliotutuma dua. Ya Rabbi, kwa baraka ya kikao hichi wape wanaoyataka huko huko waliko. Ya Rabbi, tujalie kheri katika nchi yetu na mji wetu huu wa Mwanza. Ya Rabbi, tusalimishe sisi na watoto wetu waliokusanyika hapa. Mwenyezi Mungu, imarisha vituo vyetu hivi. Ya Rabbi, imarisha taasisi zetu za kidini. Ya Rabbi, imarisha taasisi zetu za kijamii.
Jamii. Ya Rabbi, tunakuomba kwa rehema zako na uweza wako, kila aliyehudhuria hapa katika nia yake, ya Rabbi usituaibishe wala usitufedheheshe, asiondoke hapa ikiwa hujajibu dua yake. Ya Rabbi, asiondoke hapa ikiwa hujajibu dua yake. Yoyote aliyehudhuria hapa akakaa na akaomba, asinyanyuke ila umejibu dua yake. Mwenye matatizo muondolee matatizo yake, mwenye haja mkidhie haja yake, mwenye biashara mtengenezee biashara yake, mwenye kazi mtengenezee kazi yake, mwenye maradhi mponye maradhi yake, mwenye familia mtengenezee familia yake, mwenye shida ya ndoa mpe ndoa iliyo ya kheri, mwenye shida ya mtoto mpe mtoto aliyo wa kheri, mwenye shida ya chochote ya Rabbi, wewe Mwenyezi Mungu ni tajiri usiokuwa na mfano, ni tajiri usiokuwa na mipaka. Mwenyezi Mungu anta ghaniyun, Mwenyezi Mungu ni tajiri hushindwi ya Allah kumpa kila mmoja matlaba yake. Ya Rabbi, turehemu na tufanye tuwe waja wema. Ya Rabbi, tutoe katika maasi, tutoe katika madhambi, tuelekeze katika toa yako. Ya Rabbi, tunaukabidhi nchi yetu, tunaukabidhi nchi yetu, tunaukabidhi nchi yetu. Ya Rabbi, endelea kuilinda na kuitunza ya Allah. Mwenyezi Mungu umetukirimu kwa mengi, endelea kutukirimu katika mwaka huu 2021. Tia kheri na baraka katika mji huu, wajalie kheri wote waliohudhuria kwa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.